إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, khutba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema: ila mata tuhsinu alqabaiha, mpaka lini ndugu yangu Muislamu utaamua kuyabadilisha maovu yako kuyafanya yawe mazuri? Kila unapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhan unaweka nia na unaweka azma ya kwamba nitabadilika unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhan na kuendelea na yale mema ambayo nayafanya ndani ya mwezi wa Ramadhan baada ya Ramadhani kumalizika. Lakini ma'al asafi shadid, mwezi wa Ramadhani unapokuwa umemalizika bado unaendelea na kuyafanya yale maovu yako. Kama ni mzinifu unaendelea na uzinifu wako. Kama ni msengenyaji unaamua kuendelea na jambo lako la kusengenya. Kama ni mwizi unaendelea na wizi wako. Kama ni mnywaji pombe, mwezi unapomalizika unaendelea na unywaji pombe wako. Ila mata tuhsinu alqabaiha, mpaka lini utaamua kuyabadilisha maovu yako uyafanye yawe ni mazuri yako yakakusaidie yaumal qiyamati. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, alwaqtu min al-ashyai allati la yastati'u al-insanu shiraaha, huu wakati ambao tunauchezea, huu wakati ambao kila siku tunaweka matarajio ya kurudi kwa Allah jalla fi ula.
Kumbuka ni miongoni mwa vitu ambavyo kwamba hauwezi kuvinunua. Fahuwa yamurru bisur'atin, wakati huwa unakwenda kwa haraka. Wala yumkinu an yauda alwaktu ila alwarai, na wala wakati hauwezi kurudi nyuma. Ndugu yangu katika imani, nakupa challenge ndogo. Unapofika nyumbani, jiangalie kwenye kioo ile sura yako, jiangalie ule uso wako, kwa sasa ukoje ule uso, kisha uangalie picha zako za kipindi cha nyuma, miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita. Angalia uso wako ulikuwa upo katika mandhari gani, alafu na uso wako huu wa sasa upo katika mandhari gani. Hii inamaanisha ya kwamba kila unapopiga hatua katika umri wako, vile vile afya yako inabadilika, mwili wako unabadilika, maumbile yako yanabadilika. Hii tayari inamaanisha ya kwamba upo karibu kuondoka katika ulimwengu huu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, innal waqta huwa umru al-insani, hakika ya huu wakati tunaouchezea ndiyo umri wa mwanadamu. Wa huwa mustaudau amalihi, na huu wakati ambao tunauchezea ambao ndiyo umri wetu ndiyo store ya yale mambo ambayo tunayoyafanya katika huu ulimwengu. Fa in amarahu bil ibadati, ikiwa mwanadamu wakati wake na umri wake ataamua kuufanyia ibada mbalimbali ndani yake, saida fi dunya wal akhirati, ataishi maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Wa in dayaahu, na atakapoamua kuupoteza wakati wake, fi ma la yanfa'uhu, katika yale ambayo hayatokuwa na manufaa na faida kwake yeye, faqad khasara fi dunya wal akhirah, ajue amepata khasara katika hii dunia na kesho akhira. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, amesema Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, ma nadimtu ala shay'in, sikuwahi kujuta katika maisha yangu juu ya kitu chochote. Nadami, majuto yangu mimi, ala yaumin gharabat shamsuhu, ni siku ambayo jua lake linazama. Naqaswa fihi umri, umepungua ndani yake umri wangu. Walam yazid fihi amali, na wala ndani ya siku hiyo hakuna amali ambayo imekuwa ni chanzo na sababu kuongeza zile thawabu zangu. Na leo tunaona masala haya ni mepesi. Leo unamkuta kijana anaikimbia nyumba ya ibada. Leo unamkuta kijana anakimbia kuyafanya matendo yaliyokuwa mazuri, amali zilizokuwa njema, akiwa na matarajio ya kwamba utafika muda sahihi wa yeye kwenda kufanya ibada, kwenda kufanya matendo mazuri. Na muda gani huwa anaotarajia kijana? Ni ule muda ambao tayari nywele zake zimebadilika, zimeanza kuwa nyeupe. Sasa anaona muda huu ndio wa kurudi kwa Allah jalla fi'ala. Kama ameagana na Allah ya kwamba mimi ya Allah niaache haya mazuri kwa sasa ambayo umeyaharamisha. Hapana, ebu niache kwanza nifanye zinaa, ebu niwache kwanza niibe, ebu niache kwanza ninyang'anye, kisha nitakapozeeka ndiyo nitarudi kwako ya Allah.
Ndugu yangu katika imani, kumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuhitaji wewe na mimi ni sekunde tu, anautoa uhai ule na kuondoka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo usijipangie ya kwamba nikizeeka nitakuja kuifanya ibada. Huu wakati ambao uko nao kwa sasa ndio umri wako. Katika kila siku jaribu kujitahidi kufanya ibada. Haya ndiyo maneno ya Abdullah bin Mas'ud kwamba hajawahi kujuta katika maisha yake, isipokuwa kujuta kwake ni siku ambayo jua limezama na katika amali hajaongeza chochote katika matendo yaliyokuwa mema. Kaangalie kitabu kinachoitwa Sairu A'lami Nubalai, kitabu nambari 1, ukurasa 202, hayo maneno utayapata. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, la tataharaku, hauwezi kutingishika, wala tansarifu, wala tansarifu qadamu kulli insanin, na wala hautojaribu kuinuka unyayo wa kila mwanadamu, min mawdhi'i lhisabi yawma alqiyamati, katika sehemu ya kuhesabiwa siku ya Kiyama, hata yasalahu jalla wa ala, mpaka Mwenyezi Mungu amuulize kila mwanadamu an iddati ashiyain, kutokamana na vitu fulani. Fakad thabata ani nabiyi sallallahu alayhi wasallama annahu qala, hakika imethibiti kutoka kwa Mtume Muhammadin, rehma na amani zimshukie yeye, hakika yake yeye amesema, la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'i, hautoenuka unyayo wa kila mwanadamu siku ya Kiyama mpaka aulizwe na Allah mambo manne, vitu vinne. Kila mwanadamu yauma alqiyama hawezi kuenua mguu wake mpaka haya masala manne aulizwe na Allah jalla fi ula. Leo mwanadamu unapotajiwa mahakama ya kidunia ya kwamba kesho unakwenda kotini, kesho unakwenda kizimbani kusimama, kila mwanadamu anababaika, kila mwanadamu anahangaika, anatafuta ushauri kwa mawakili mbalimbali juu ya jambo lake. Lakini leo Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakuna mwanadamu yauma alqiyama atainua unyayo wake mpaka aulizwe mambo manne, lakini mwanadamu huyo wala hababaiki wala hatingishiki. Huyu anayekuuliza pale kizimbani duniani ni binadamu mwenzako, lakini huyu ambaye yauma alqiyama anakwenda kukuuliza huwa Allah, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala takhafu an, hauingiwi hofu na Allah jalla fi ula. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema jambo la kwanza, an umrihi fima afnah, mwanadamu jambo la kwanza ambalo ataulizwa na Allah, umri wake, wakati wake ameumaliza vipi katika hii dunia, katika huu ulimwengu. Swali la kwanza Allah anakuuliza, hebu nieleze umri wako wewe na ule wakati ambao nilikupa kwenye dunia, uliutumia vipi wakati wako na ukaumaliza vipi wakati wako? Ama swali la pili, wa an ilmihi ma faala fihi, atakwenda kuulizwa kutokamana na elimu yake ameifanyia nini ndani yake. Je, ulisoma ilmu kwa sababu ya kuwadhalilisha watu?
Je, umesoma ilmu uonekane wewe ni msomi mbele ya watu, mbele ya jamii? Lazima ili swali kila mwanachuoni, kila ambaye ana elimu hii ya kisheria, Allah atakwenda kumuuliza ilmu yake kaitumia vipi. Wa an malihi min aina iktasabahu, na atakwenda ulizwa mali yake ameitafuta vipi, ameichuma vipi. Wa fima anfaqa, na ameitumia vipi ile mali yake. Leo wala hatujali, mtu anaamka alfajiri wala hakumbuki ya kwamba kuna ibada natakiwa nikasali salatul fajr. Yeye anaangalia biashara yake, anaangalia kazi yake, anaamua kwenda kutafuta mali katika mgongo wa ardhi. Ile mali ambayo leo ya kufanya unamwaga jasho, ile mali ambayo leo ya kufanya miguu inajaa vumbi, yauma alqiyamati Allah atakwenda kukuuliza shilingi baada ya shilingi, umeitafuta vipi na umeitumia vipi? Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akamaliza jambo la mwisho akasema, wa an jismihi fima ablah, mwanadamu atakwenda ulizwa mwili wake huu ameuchakaza vipi, ameutumia vipi mpaka amefika kwenye kiwango cha uzee. Ule ujana wako wote ule ambao umeutumia mpaka kufikia ule uzee wako ule, utakwenda ulizwa, huu mwili ambao nilikupa nguvu ya bna Adam, ulizitumia vipi nguvu hizo? Haya ni maswali manne ambayo mimi na wewe hatuwezi kuinua unyayo yauma alqiyama mpaka tuulizwe na Allah jalla fi ula. Je, tunajitayarisha vipi na maswali kama haya? Na miongoni mwa maswali haya ni huu umri na wakati ambao leo kila siku unaupangia muda ukisema utafika wakati nitatubia, nitarudi kwa Allah. Umri utakwenda ulizwa umeumaliza vipi umri wako. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 2417. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 7300. Waqala ash-sha'iru, na amesema mshairi mmoja, waruhu minka wadi'atun udi'taha, na ile roho ambayo mimi na wewe tunaimiliki ni amana. Allah jalla fi ula ametupa ile amana tuihifadhi katika mili yetu. Satarudduha birrughmi minka wa tuslabu, amana hiyo ya roho utairudisha kwa Allah kwa nguvu na itatolewa kwa nguvu. Na ndiyo maana hakuna hata siku moja malakul maut atakujia akwambie, ya fulani, mimi nimetumwa na Allah niichukue roho yako, unasemaje? Hapana, hakuna malakul maut siku moja atakuja aweze kuomba ushauri na ruhusa kwako aichukue ile roho, kuonyesha ya kwamba ile roho ni amana mimi na wewe tumepewa tuihifadhi, na ipo siku itachukuliwa na mwenye amana hiyo ambaye ni Allah. Anamtuma malakul mauti, roho ile inakuja kuchukuliwa kwa nguvu, wala taarifa hakuna. Wa ghururu dunyaka allati tafa'alaha, na kule kudanganyika kwako na dunia ambapo unakufanya ewe mwanadamu, darun haqiqatuha mata'un yadhhabu, fahamu dunia ni starehe chache ambayo kwamba starehe zake huwa zinaondoka. Hakuna ambaye atadumu kwenye starehe ya dunia, lazima ataondoka, starehe hii ataiacha.
Wallailu fa'lan wannaharu kilahuma, huu usiku na huu mchana ambao leo twauchezea ndani yake, vyote viwili, anfasuna fiha tuaddu wa tuhsabu, pumzi zetu ambazo tunapumua ndani yake zinafanyiwa hesabu, ndani yake zina hesabu kubwa amama Allahi subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja atakwenda kupigiwa hesabu hiyo na Allah. Wewe unaona unapumua tu, unahema tu, unaona kwamba ni bure umepewa na Allah jalla fi'ula. Lazima yauma alqiyamati, juu ya neema hiyo ambayo kwamba ni ya pumzi umepewa na Allah, atakwenda kukuuliza, thumma latusalunna yauma idhin anin naim, kisha mtakwenda kuulizwa yauma alqiyama kutokamana na neema ambazo mmepewa na Allah. Na miongoni mwa neema ni hii afya ambayo mimi na wewe twaichezea. Miongoni mwa neema ni huu wakati ambao mimi na wewe twauchezea. Yauma alqiyamati lazima tukaulizwe na Allah jalla fi'ula. Wa jami'u ma hasaltahu wa jama'tahu, na yote yale ambayo kwamba uliyoyapata kwenye dunia na ukayakusanya kwenye dunia, haqqan yaqinan ba'da mautika yadhhabu, ukweli uliopo baada ya kufa kwako ndugu yangu, vitaondoka vyote hivyo, utaviacha. Umekwenda mbio, umetafuta mali, umekuwa na uwezo wa kutosha, una makampuni, una mabiashara, una majumba, lakini maal asafi shadid, nguvu ambayo ulioitumia kuvitafuta hivi katika enzi za uhai wako, roho yako ikishatoka, vyote hivi unaviacha katika mgongo wa ardhi. Tabban lidarin la yadumu naimuha, maangamivu yaliyoje kwenye sehemu ambayo neema zake hazidumu. Wa mashiduha amma qalilin yakhrubu, na uwezo wako uliokuwa nao na nguvu zako ulizokuwa nazo na nguzo zako ulizozikita kwenye dunia ulizokuwa nazo, baada ya muda mfupi zitasambaratika zote hizo duniani. Nenda kwenye kitabu Lubabul Adabi utakwenda kuyapata maneno hayo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, taamalu fi mururi al-ayami wal a'wami, kila mmoja anatakiwa azingatie na aangalie ni jinsi gani hizi siku zinavyokwenda na miaka inavyokwenda. Ni juzi tu kila mmoja alikuwa analia, anamuomba Allah jalla fi ula ili amfikishe ndani ya mwezi wa Ramadhani. Jiulize, leo tuko tarehe ngapi katika mwezi wa Ramadhani? Leo tupo tarehe 14. Hii ni Ramadhani ya 14. Si ni juzi tu tuliangalia mwezi. Hebu angalia masiku jinsi yanavyokwenda, ndugu yangu katika imani. Ramadhani ilikuwa mwaka jana, watu wanaangalia mwezi wanakumbushana Ramadhani si ni kama ilikuwa jana. Ndiyo ujue ya kwamba miaka inakwenda inayoyoma, haisimami. Watadhakaru, na mukumbuke, binqidai shahri Ramadhana, kwa kumalizika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, nihayata dunya wa bidayata al-akhirah, ni kama mfano dunia vile inavyomalizika na kwenda kuyaanza maisha ya akhira. Hii Ramadhan mimi na wewe inatakiwa kwetu iwe funzo. Huu mwezi unavyokwenda mbio na spidi kiasi hichi, na wewe unatakiwa uweke mtazamo, ndivyo maisha yangu yanavyokwenda na kuondoka katika huu ulimwengu.
Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, idha'atu alwaqti ashaddu min almauti, kuupoteza huu wakati ambao tumepewa na Allah ni mbaya zaidi kuliko kifo kinachomkuta mwanadamu. Kwa nini? Lianna idha'ata alwaqti, kwa sababu pale unapoupoteza huu wakati, taqta'u anillahi wad-dari al-akhirah, unajitenga na kuwa mbali na Allah na nyumba ya kesho akhira. Unapoamua huu wakati kuuchezea, unapoamua huu wakati kuusambaratisha katika mambo ya kidunia, mambo ambayo hayana faida na wewe, ndugu yangu katika iman, hii ni hatari zaidi kuliko yale mauti yanapokukuta. Kwa nini? Huu wakati unakuweka mbali na Allah, unakuweka mbali na nyumba ya akhira. Unapouchezea, ikiwa hauyafanyi mazuri na mema, tambua uko mbali na Allah na nyumba ya Allah ambayo ni pepo yake Allah. Walmautu yaqta'uka ani dunya wa ahliha, lakini kifo kinachokupata kinakutenganisha wewe na dunia na watu wako duniani. Lakini wakati unaochezea unakutenganisha wewe na Allah na ile nyumba ambayo kila siku waitarajia ukaipate, ambayo ni pepo ya Allah. Kaangalia kitabu kinachoitwa Al-Fawaid li Ibn al-Qayyim, ukurasa ni wa 44. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, wal ayamu ma'dudatun, na haya masiku ni machache huwa yanahesabika. In dhahaba yaumun naqasa umruka, ikiondoka siku moja umri wako pia umepungua. Jana ambayo imemalizika tayari sehemu ya umri wako umepungua, hisabu yako tayari imeshuka. Kaa ushtuke ndugu yangu Muislamu. Wa anta musafirun ila rabbik, na ujue ya kwamba wewe na mimi ni wasafiri tunaenda kwa Mola wetu mlezi. Warabihu man ightanama zamanahu bima yanfa'u, na yule mwenye faida ni yule ambaye ataamua kuutumia wakati wake na muda wake katika yale ambayo yatakuwa na faida na yeye, yani fi dunya wal akhirah. Walghabiyu, na mjinga na yule mpumbavu kabisa, man ightanama waktahu, ni yule ambaye atautumia wakati wake bima yakhsaruhu, kwa yale ambayo yatamfanya yeye akapate khasara yauma alqiyama. Warawa Ibnu Abi Dunya an ba'dhi salafi annahu qala, na amepokea Ibnu Abi Dunya kutoka kwa baadhi ya watu waliokuwa wema waliotutangulia, annahu qal, hakika yake yeye amesema, ma min yawmin akhrajahu Allahu li ahli dunya, hakuna siku ambayo Mwenyezi Mungu ataitoa kwa watu wa duniani illa nada, isipokuwa ile siku inapotoka huwa inanadi. Kuna maneno ile siku huwa inasema. Ni maneno gani? Ibn Adam, ewe mwanadamu, igtanimni, pata faida kupitia mimi, fanya mambo mazuri katika hii siku yangu, ewe mwanadamu. La'allahu la yauma laka ba'di, huenda ikawa baada ya leo hakuna siku ambayo utaipata ewe mwanadamu. Hiyo ni siku inakwambia wewe mwanadamu, hii siku ambayo upo ndani yake, yafanye yale ya faida, yafanye yale ambayo yatakusaidia yauma alqiyama. Kwa sababu gani? Huenda baada ya siku ya leo usipate siku nyingine ya kuja kurudi kwa Allah jalla fi'ala. Wala lailatin, na wala hakuna usiku unaingia, Illa tunadi, isipokuwa usiku ule pia unanadi. Ibn Adam, e mwanadamu, ightanimni, nitumie mimi kwa kupata faida. La'allahu la lailata ba'di, huenda hakuna usiku mwingine utaupata baada ya usiku huu. Siku yenyewe inalalamika kwa mwanadamu, siku yenyewe inatoa mwito kwa mwanadamu, lakini huyo mwanadamu anayepewa mwito huu, aina huwa, yuko wapi wakati huo? Yupo katika kunywa pombe, yupo katika kula riba, yupo katika zinaa, yupo katika kamari, yupo katika wizi, wala yeye hana ghera na wala asikii uchungu ile siku inapotoka akiwa na muasi Allah jalla fi'ala. Kaangalia kitabu kinaitwa Kitabu Kalami Layali wal Ayami libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 35. Wa fi kitabi Zuhdi libni Abi Dunya, ukurasa ni wa 193. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, igtanim khamsan qabla khamsin, faidika na mambo matano kabla ya matano hayaja kukuta. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, shababaka qabla haramika, utumie ujana wako kabla haujazeeka. Ukiwa kijana una nguvu za kufanya ibada, tumia nguvu zako kuzifanyia ibada. Unapokuwa kijana una nguvu, zitumie nguvu zako kutafuta riziki ya halali kabla uzee haujakukuta, ndugu yangu katika imani. Leo kuna wazee ambao waliuchezea ujana wao katika maasi mbalimbali, katika mabalaa mbalimbali. Leo wamerudi misikitini, kila wakikaa wanatamani lau yale masiku yanarudi nyuma. Leo na ujana wauchezea. Ujana ni mali, ujana ni hazina. Tumia ujana wako katika mambo ya kheri kabla ya kukutwa na uzee. Wasihataka kabla sakamika, na itumie afya yako kabla ya ugonjwa wako. Sasa hivi una afya njema, tumia afya yako kuyafanya ya kheri, tumia afya yako katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo kuna watu ni wagonjwa, leo kuna watu wako mahospitalini, wanakula kwa kutumia mipira, wanakwenda haja ndogo na kubwa kwa kutumia mipira, wanatamani angalau waipate afya kwa muda mchache, warudi kwa Allah jalla fi ula. Leo wenzetu wanapambania afya zao, wanalia kula yaumin amama Allah, Mwenyezi Mungu awape afya warudi kwa Allah, sio kuja kuzichezea afya zile. Mimi na wewe tunakula kwa njia salama, tunaenda haja kwa njia salama, tunapumua kwa pumzi salama. Leo tunachezea afya zetu. Tumia afya yako katika ibada ya Allah kabla haujapatwa na maradhi. Wa ghinaka qabla faqrik, na utumie utajiri wako katika kuyafanya yale ya kheri kabla haujakuwa fukara. Haujaambiwa eti kuutumia utajiri basi ukaona utajiri lazima uwe milionea, bilionea. Hapana, ule uwezo ambao Allah aliyokukadiria, tumia uwezo ule katika kuitafuta akhera yako. Huu ni mwezi wa Ramadhani, una uwezo wa kulisha watu wawili, kwa nini usiwalishe? Huu ni mwezi wa Ramadhani, una uwezo Wa kuchukua maji ukanunua katoni moja tu ukaileta msikitini ukawagawia watu, ile Allahu Akbar, Allahu Akbar, mtu anachukua anafungua kwa kupitia chupa moja ya maji ambayo umempa. Wallahi, yaumal qiyamati unakwenda kuonyeshwa malipo ya chupa ile, unakwenda kushangaa na kushtuka. Lakini leo tumezoea kupewa tu, ni mtu alete unyoshe mikono upewe, ili hali una uwezo wa kununua maji ukasaidia ndugu zako Waislamu. Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wa faraghaka qabla shughulika. Ni la pili la mwisho hili. Anasema wa faraghaka qabla shughulika, na ile nafasi yako uliokuwa nayo leo itumie kabla haujashughulishwa. Kuna wakati utashughulishwa, kuna wakati itakuwa huna nafasi. Nafasi uko nayo leo itumie kabla siku hujashughulishwa ukaikosa ile nafasi. Leo angalia mfano tu nitatoa katika upande wa vijana. Kuna vijana ambao wanakula kwa wazazi wao mpaka leo, kinachotafutwa na baba na mama wao ndo wanakaa wanakula, na wala si mtu si mtu, bali natoa mfano. Kama umekuuma sana huo mfano, badilika. Kijana wewe bado haujaanza kujitegemea. Kipindi kile ambacho kwamba hauulizwi sukari, hauulizwi unga, hauulizwi chumvi, wakati ule hebu utumie katika kupambana kwenye maisha, ili mradi wakati ule una mke na watoto wanakushughulisha, tayari umewekeza, hauna tabu katika maisha yako. Lakini leo watu wengi tunahangaika ni kwa sababu umri tunauchezea katika mambo ya kijinga tu. Mtu anapata pesa yake anaspendi na mademu. Mtu anapata pesa yake anakwenda kufanya anasa. Mtu anaipata pesa anaitumia anavyotaka, anashindwa kuwekeza kwa maisha yake ya baadaye. Hivi hivi wakati huu na fursa hii itumie kuwekeza kwenye dunia, yaumal qiyamati ukaambiwe ya kwamba ule umri wako, zile mbio zako ulizozitumia kwenye ibada, basi malipo yake ndiyo haya. Jambo la mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa hayataka kabla mautika, utumie uhai wako kabla haujakufa. Leo upo hai unaringa, sio? Leo upo hai unahangaika, sio? Leo upo hai unafanya unachokitaka, haujui kama kuna aliyekumiliki. Hautakiwi kukifanya isipokuwa anachokitaka aliyekumiliki ambaye ni Allah. Lakini wallah, siku ambayo malakul mauti anakujia na wewe tu ndio unamuona wakati huo, utatamani kila aina ya jambo uliseme siku hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuchelewesha. Siku yako ikiwa imefika, umeyafanya ya kheri, umeyafanya ya shari, hisabu yako itakwenda kusimama yaumal qiyama. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Hakim kwa nambari 7846. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 3355. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, Ndugu zangu katika imani, nimalize hotuba yangu kwa maneno haya. Inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yatakhidhuna ramadhana fursatan lilkasali wan-naumi, wanaichukulia hii nafasi ya kupata kwao Ramadhani ndiyo nafasi ya kufanya uvivu na ndiyo nafasi ya kulala. Leo unaweza kumtafuta mtu mchana wa mwezi wa Ramadhani, mtu yule ukija kumpata, ima yuko msikitini kapiga usingizi baada ya kusali salati dhuhuri, hakukaa kusoma Qur'an, hakukaa kuleta adhkar, hakukaa kuleta adhiya mbalimbali, anakoroma, anapiga usingizi ndani ya msikiti. Au unampata kwake nyumbani anakoroma, anavuta koromo ya usingizi. Wengi katika Ramadhani wanachukulia Ramadhani iko hivyo. Ukimuuliza vipi, akwambia ya leo kali, ndugu yangu, si mchezo, utafikiri sikula daku na nimekula daku. Haya ndiyo maneno yetu ambayo tunayoyasema. Fi hini anna almuslimina alawail, ambapo ukitamaki wale Waislamu wetu wa mwanzo, masahaba ridwanullahi alaihim, kanu ala aksi dhalik, walikuwa kinyume na tunavyofanya sisi leo, kazi kupiga usingizi tu na kubweteka na kufanya uvivu. Kanu yatafarraghuna fi shahri ramadhana lilibadati, walikuwa wanajipa nafasi na kutenga muda ndani ya Ramadhani kwa ajili ya kufanya ibada. Wayastamiluna alwaqta liljulusi fi buyuti llah, na wanautumia wakati kukaa kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayatadarasuna kitab Allah, na wanafundishana na kusomeshana kitabu cha Allah. Leo ukiweka darsa watu wanakula kona, shekhe. Ukiwatafuta aina dhahabu, wapi wamekwenda, unawapata maskani wamekaa. Ukiwauliza haya, munani nyinyi mpaka kukaa maskani? Wanakwambia tunachombeza swao. Yani wanapoteza ule wakati, ili mradi ya kwamba ufike wakati wa kufungua waweze kufungua. Wakati masahaba ridwanullahi alaihim wanauchombeza wakati wao biqiraati alquran, kwa kuisoma Quran. Leo sisi twachombeza muda wetu na wakati wetu kwa kupitia kuangalia mizigo inayopita maskani. Kapita yule mnene anafiga 8 tayari unaanza kusema mashaallah, siku ile anaumbwa na Allah, yaonekana Allah alikuwa amepumzika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Man anta? Alafu huyo mtu eti anasahau ashhadu an la ilaha illa Allah, anta shaytanun khalis, wewe shetani safi kabisa, huna hata kasoro. Falailu fil qiyami, masahaba usiku wamesimama kwenye tahajjud, kwenye qiyamu layl, wanaharu bisiyam, mchana wanafunga masahaba, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran, wa dhikrillah, na kumtaja Allah, wa a'mali alkhair, na wanafanya mambo ya khairi. Hao ndio masahaba. Qala Abdurrazzaq, amesema Abdurrazzaq, kana Sufyanu Thauri, alikuwa Sufyanu Thauri, idha dakhala Ramadhanu, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhan, taraka jamia alibadati, huacha mambo yote ya kiibada, siyo swala ya jamaa, mambo mengine ambayo hayana ulazima huwa anayaacha. Wa akbala ala qiraati alquran, na anakaa kazi yake ni kuisoma tu Qur'an. Lakini leo watafute vijana ndani ya mwezi wa Ramadhani eti wamekaa wanasoma Qur'an, utawapata wale ambao wapo kwenye danger zone, ambao ni wazee, mvi zimebadilika kala, wanajua anytime malakul mauti atatutembelea. Ndio unawakuta misikitini wamekaa wananesanesa huku wanasoma Qur'an. Aina shabab, Vijana wako wapi? Hum fi turuqat, wako kwenye mabarabara, yatajawalun, wanatembea tu biduni faida. Kisha alafu unasema wewe upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif Ibn Rajab ukurasa 171. Namaliza na maneno haya. Waqala Ibn Rajab, na amesema Ibn Rajab, kana Az-Zahari, alikuwa Az-Zahari idha dakhala Ramadhanu yaqul, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhani anasema innama huwa qira'atul Qur'ani, hakika si vinginevyo huu mwezi ulioingia ndiyo mwezi wa kuisoma Qur'an, wa it'amu ta'ami, na ndiyo mwezi wa kulisha vyakula. Angalia watu wanavyojua thamani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni Ramadhani ya 14. Jiulize ndugu yangu katika imani, umesoma juzuu ngapi? Leo ni tarehe 14, mwezi tunakaribia kuugawanya katikati. Mwezi wa Ramadhani unatupungia mkono, unatuambia bye bye. Umelisha maskini wangapi wakati umepika chakula chako cha futari? Jiulize. Kaangalia kitabu Lataiful Maarif, kitabu nambari 1, ukurasa ni 183. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu kuyafanyia kazi haya ambayo niliyozungumza. Siri ya kuyafanyia kazi haya niliyoyazungumza ndiyo kufaulu fi dunya wal akhirah. Lakini vile vile tunapokwenda kuyaacha, mkaniachia mwenyewe mzungumzaji, ndiyo siri ya kufeli fi dunya wal akhirah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. أقم الصلاة.